Ipti, karibu nyumbani kwangu kipenzi changu. Nadhani maisha yangu unayoona, haya ndio maisha yangu halisi. Lakini nimejikuta nakupenda, nimekusubiri. Wewe ndio mke wangu nami. Natamani siku moja pakuche asubuhi ujibaraguze kwenye uwanja wangu, huku ukiimba nyimbo nzuri, ukinisifia mume wako wakati unafagia. Unajua wewe ni mwanamke ambaye nakupenda, sijaona kama wewe kiukweli. Karibu sana kipenzi changu.
Asante sana Mudrik. Mimi pia nafurahi sana. Ya, siku moja natamani hata uje kuja kunioa, nije kuwa mke wako. Na pia natamani wanakijiji wote wajue kwamba ni mke wa Mudrik. Nakupenda sana.
Nakupenda pia, na kitu kingine kwa labda nikwambie, kama usahau yote yaliyotokea, mambo ya misiba, kila binadamu wanapitia. Kwa hiyo mimi naamini kwa sasa mimi ni faraja yako, mimi nitasimama nyuma yangu kuhakikisha unakuwa na furaha siku.
Nashukuru kwa kujali Mudrik.
Okay, basi ngoja nikuchukulie chochote mahali niandaa kwa ajili yako bure, mimi siwezi. Basi.
We subiri. Subiri hapo hapo. Unaenda kuchukulia nini huko? Unataka kumchukulia nini? Eh? Hivi Mudrik wewe? Wewe unatafuta kupotea wewe. Hivi wewe unavyojiona wewe hali yako hiyo dhohofu hali wewe Mudrik wewe. Wewe kuwa na mdogo wangu huyu. Eh? Mbona vitu vingine hamuangalii kabisa nyinyi? Maskini wenzako hujawaona mtaani. Unataka kuja kutuharibia ukoo wewe. Unataka kutuharibia familia wewe Mudrik wewe. Eh? Unataka familia yetu wewe maskini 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 wote tuje hapa kuombaomba. Wewe uje uombeombe, mimi nije niombeombe. Mimi ndio kuja kuomba shemeji, wewe nije nikuombeombe. Wewe bwana. Angalia wewe mambo yako. Wewe Ipti. Ipti. Yaani wewe watu nani familia imekusomesha? Eh? Wewe una elimu dadangu. Mimi nakuona kabisa wewe ndio mtu ambaye sasa wa kunani, wa kuokoa familia. Wewe unakuja kuwa na huyu mtu ambaye masikini kabisa na kijumba chake hichi. Anakuja kukupa nini huyu? Eh? Dada una elimu. Dada ndio wa kuokoa familia. Unakuja kujiteketeza huko katika dimbwi la umaskini. Kwa unataka lengo lako mimi niwe maskini, wewe uwe maskini, wewe una maskini, tunaombana sasa. Eh? Kweli? Wewe Ipti. Wewe Mudrik wewe. Nisikilize vizuri wewe ndevu kama stili waya wewe. Mimi kuanzia leo mahusiano nayapiga. Mahusiano haya hayapo. Mahusiano ya kimaskini maskini, wewe kuja kutuharibia mbegu sisi kwetu, kuja kutuharibia familia, mahusiano haya hayapo. Kuanzia leo mahusiano hayo nayapiga. Twende huko. Twende huko. Wewe. Vipi ndugu yangu? Wewe nikwambie mara ngapi? Nikuelekeze mara ngapi? Eh? Hivi una akili timamu kweli? Tumekuja hapa kwa sababu ya msiba. Umerudi wewe kwa sababu ya msiba. Wewe saa hizi baadaye tuangalie msiba tuwe na huzuni na mzazi wetu ambaye tumetoka kuzika. Saa hizi unaenda unaanza kucheza na Mudrik. Kweli? Alafu nikwambie mara ngapi kuhusu Mudrik? Wewe kweli ni wa kutembea na Mudrik? Mudrik wa kuja kukuoa wewe? Eh? Kwa nini hauna akili timamu? Wewe watu wamekusomesha. Yaani umesomeshwa, una elimu mzuri dada yangu. Kweli uje ukatembea na Mudrik yule kinuka mkojo kweli wewe? Eh?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Wewe umeelewa nini sasa? Umeelewa afu unaondoka. Hivi wewe heshima za wapi hizi?
Kama ulivyoona, kaka yako hataki hata kuniona, hata kunisikia nikiwa na wewe. Nashindwa kung'amua nifanyaje, kwa sababu moyo wangu unaniambia wewe ndio mke wangu. Wewe ndio mwanamke ambaye nilikusubiri kwa muda mrefu. Lakini kaka yako amekuwa kizingiti kati yetu. Hii inatokana kwa sababu mimi ni maskini. Nimevaa vazi la umaskini ambalo haliwezi kumpendeza mtu yoyote. Na hata mimi pia napitia wakati mgumu kwa sababu ya hivyo. Kaka yako hapendezwi na mimi kwa sababu ya yale maisha yangu ninayoishi. Amesahau kuwa mapenzi hayahusiani na hivyo vitu. Nakupenda.
Mudrik, ina maana umeshindwa kunipambania mimi. Kwa nini unakata tamaa mapema hivyo Mudrik? Kwa nini unapenda hivyo kukata tamaa mapema? Please pambania. Uko tayari niende kwa watu ambao hawatanipa mapenzi ya dhati kama kwako? Uko tayari mimi niende nikapendwe na mwingine? Uko tayari? Mimi sijakupendea hela au sijakupendea, yaani nimekupenda tu jinsi ulivyo Mudrik. Niko tayari kwa chochote kwako, pambana, wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume Mudrik.
Yesu ni kaka yako eti. Yaani kaka yako ndo anayesababisha mpaka haya yote yatokee. Hata mimi pia sitaki kukupoteza. Ipti, nakupenda. Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani nilisubiri na nitasubiri na nitafanya chochote.
Mudrik, please, please, usikate tamaa mapema hivyo.
Nitapambana, lakini anayotaka kaka yako anataka hela, mimi nazitoa wapi hela? Anasahau kwamba hela sio kitu kwenye mapenzi.
Mudrik, please, fanya kitu kwa ajili yangu. Mudrik, pambania penzi letu mimi na wewe. Usisikize maneno ya watu.
Hivi mimi nauliza. Hivi mnachokiona kinachoendelea katika maisha yangu mimi na mdogo wangu jamani ni sawa kweli? Mnachokiona kinaendelea ni vizuri kabisa hivi? Eti Ipti wa kutoka na Mudrik jamani. Eh? Mdogo wangu Ipti mimi wa kutoka na kutembea na Mudrik.
Wewe bwana unakuona hapo shida ipi? Maajabu, yani kipi ambacho wewe kinakuuma?
Kubwa kubwa bure ili ujue. Yaani wewe unaingilia mapenzi ya wewe na mdogo wako. Sasa unaingilia mapenzi ya wewe ya nini? Wewe anakuhusu nini mapenzi ya mdogo wako?
Kumbe huyu ana akili. Huyu akili hana. Hivi wewe hauoni hata Mudrik akisimama na Ipti unaona kabisa huyu kama mtu na mfanyakazi wake. Wewe Ipti wa kutembea na Mudrik. Mdogo wangu mimi amesoma. Mdogo wangu mimi mzuri. Mdogo wangu mimi yuko sawa. Eh? Mdogo wangu ukimuona kabisa ni wa mjini mjini. Mudrik eti anataka kutoka na mdogo wangu. Jamani.
Wewe ngombe kitu kimoja. Yaani inavyoonyesha haujui thamani ya dada yako. Hauna hutu kabisa. Yaani utambui kabisa kama yule ndugu yako. Unamnyima kabisa nafasi. Eh? Yaani pia ana kila sababu ya kusimama katika msimamo wako na kuamua. Sio kila unachopenda yeye afanye, yeye ndo atatenda hivyo hivyo. Hapana. Haiko hivyo. Huyo ni mwanamke.
Kwa hiyo unachotaka wewe shida zitawale katika familia.
Simaanishi. Unanielewa? Kama shida ipo ni shida. Shida ni shida. Unanielewa? Uwezo wewe leo hii ukamforce dadako akaolewe na mtu mwenye hela ingalikuwa hajampenda. Unanielewa? Maana yule mwenye hela ataweza kuforce, atamfanyia mabaya kwa kufanyaje? Kwa kulingia nini? Kwa kulingia pesa zake. Dadako anaweza akateseka akapata matatizo makubwa. Leo hiyo utakuja kumlaumu nani bro? Eh? Hebu angalia, kuwa makini. Hela zinatafutwa, tafuta naweza kwako. Mimi sikufichi. Niacha nikwambie ukweli. Mimi mwenye shahidi namba moja kwenye mapenzi ya Mudrik na Hiti dada yako. Mudrik anampenda kinoma Hiti. Na yuko tayari kajisacrifice sana mshikaji wangu yule pale. Kwa ajili ya nani? Kumpata Hiti. Eh? Kila kitu kinakuja kwa wakati.
Sikiza. Nisikize sana nikwambie. Mwenzenu mimi kila mtu na akili yake. Kila mtu na ubongo wake. Lakini kwa mawazo yangu mimi ninavyowaza, yani ninavyoona kabisa. Kwa sababu mimi sasa hivi ndio kiongozi wa familia yetu. Sawa bwana. Japokuwa unaona mimi kama zwani, lakini mimi ndio kiongozi wa Familia yetu. Mimi ninachokiona, yani kama mdogo wangu angeolewa hata mazingira mazuri, hata kama sio mjini, hata kama wapi, lakini kwamba at least awe na mtu kidogo ana hela hela, yani kwenye shida shida sisi kwenye familia zetu zipungue. At least ningekaa hata kwenye kisofa, niangalie TV,
Huu mlimbukeni huyu, huu
Sasa
niangalie
mlimbukeni huyu.
wewe
nini. Wewe Mudrik aje amuoe, yote shida, mimi shida, shemeji shida, familia yote shida, tunashidiana.
Huyu akili yake haijakaa vizuri mwanangu.
msafiri, sasa wewe unataka uishi ufanye kazi. Fanya kazi, wewe mapenzi ya mdogo wako ndio uishi vizuri mapenzi ya mdogo wako. Alafu ujue hapa akili zake unajua hazijakaa vizuri ujue.
Hapo.
Yaani huyo akili zake mbovu, anaweza kadekilami huyo. Akili zake mbovu.
Mimi ndo akili zangu mbovu.
Akili zako wewe zinakujua mwenyewe. Wewe unataka mdogo wako mwenyewe sasa.
Ah, sasa huyu bwana ananitukana.
Kwa nini anaingilia mapenzi ya mdogo wake, anataka wewe mwenyewe huyu?
Huyu bwana ananitukana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu.
Kwamba mimi sasa mimi kuelimisha katika familia yetu ikae vizuri, kwamba mimi sasa na mdogo wangu nataka kumuoa mwenyewe.
Wewe nenda bwana, unatuharibia sisi story zetu hapa.
Sema nini kaka? Sababu hayo ni mambo yenu. Kama wewe tumekosea mambo.
Na mimi kwanza nyinyi hamhusiki katika familia yetu. Ila tu nimeshare idea kama rafiki zangu. Na wala hilo swala haliwahusu. Hilo swala haliwahusu kwanza. Endeleeni kupiga kelele vijiweni ambao hamna hela.
Wewe huo ni ukubwa jinga huo babu. Ipi mshikaji wangu kinyonge babu? Yaani mwanangu siku hizi toka nilikuja hapa babu. Wewe umekuwa kujinamia, uongei, upo kama bubu mwanangu. Yaani mwanangu na mawazo kinoma, yani mwanangu unaniweka katika mafumbo, yani sikuelewi mwanangu. Hapo sasa isitoshe, kitu ambacho nakiwaza mimi nakijua. Hayo ni mapenzi mwanangu. Eh? Wewe mtoto wa kiume mwanangu. Unaelewa? Mimi sikufichi mwanangu. Hiyo lengo. Unaelewa? Kwanza kabisa nakupenda na kukubali. Unaelewa? Inabidi ujipe nafasi na muda relax. Unaelewa? Mimi muda mwingine sikufichi. Mpaka kaka yake muda mwingine anakuja kwangu kuja kuomba ushauri. Unaelewa? Mimi dadangu ananichanganya, anampenda mtu maskini, hajielewi, chafu, unaona bwana. Sasa muda mwingine mimi natamani nimwambie ukweli, lakini sasa tunajua kakake kidogo akili yake fyatu. Unanielewa? Lakini sikiliza. Mimi ni mshikaji wangu. Mimi nakukubali kitambo sana. Unanielewa? Tafuta mbinu yote mwanangu. Unanielewa? Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Sawa. Tia. Tia mimi.
Mimi nakuelewa sana. Sawa kwa yote unayozungumza. Lakini kaka yake anahitaji hivyo vitu, kaka yake anahitaji mdogo wake ndoto zake zisiishie hapa. Kinachofanya mimi na kaka yake tunagombana ni haya maisha yangu na umaskini. Kwa sababu juzi amekuja hapa ameongea vitu vingi, oh, sijui anaweza kama kama hiki, sijui nini. Wewe unapoona mimi nitapata wapi pesa na maisha yetu tunayoishi? Kama hivi vibarua mpaka tupate sehemu tukapige plasta, sijui tubebebe matofali tukalime vilimo vilimo. Tunapata wapi hiyo hela ya kubadilisha maisha yangu? Kwa hiyo ina maana kinachonichanganya mimi, namtaka sana Ipti, nampenda na hakuna duniani mwanamke ninayempenda kama yeye. Lakini nafanyaje?
Sasa hapo hapo. Siku zote wanasema mapenzi sio pesa. Mapenzi sio mali, magari ya kifahari, sio majumba, hapana. Mapenzi ni maridhiano ya moyo, moyo ndio wenye muamuzi wa kuchagua kipi sahihi, unanielewa? Na kipi si sahihi. Yule mtoto kakupenda kabisa. Kwa sababu hapa kwako anapajua. Sasa anapajua kwako hapa. Kashafika. Unanielewa? Lakini yote hayo hajaji, yeye anakuja anakuangalia wewe. Unanielewa? Vipi tupikeni basi, toroke. Asiwaone kabisa watu wewe. Maana ndio ishakuwa gumzo, ndio ishakuwa tatizo. Unashindwa kufanya uamuzi mshikaji wangu kwa ajili ya kakake. Kumbuka kakake mwanamume mwenzako kwenye mapenzi yako kweli.
Mimi Chado simuogopi. Yaani hapa hazihitajiki nguvu wala hazihitajiki hasira, hazihitajiki kwa sababu yeye ameshika mpini, mimi nimeshika makali. Kwa hiyo nikifanya masiara tu hayo makali yenyewe yatanikata. Na makali yenyewe ni Ipti. Mimi siko tayari kukosa, na ndio maana hata akija akiongea mimi nakuwa kama mjinga. Akizungumza chochote mimi nakuwa kama mjinga. Kwa sababu yeye ndio kaka mdogo wake, kuna muda anamsikiliza yeye kama kaka. Kwa hiyo mimi nakosa cha kufanya ndugu yangu. Yaani ndio maana nakuta kama muda nawaza hivi, nahisi kumkosa kabisa.
Okay, basi sawa. Mimi acha tu.
Shangazi, mimi kuna jambo limenileta hapa. Shangazi, kama unavyojua mimi nishakuwa mtu mzima Sasa hivi najua baya ni lipi, zuri ni lipi. Shangazi, mimi nimepata mchumba. Na huyo mchumba ananipenda kwa dhati. Yuko tayari kuja hata nyumbani, yaani kuja kujitambulisha. Lakini kaka, yeye mambo anayoniletea ya ajabu simuelewi. Kaka mimi kunichagulia mchumba kwa naye. Kaka mimi kuingilia mahusiano yangu. Eh? Mimi nishakuwa mtu mzima, najua ni nani mbaya ni nani mzuri. Eti kwa sababu nimesoma, sijui yaani nimesoma, sijui navaa vizuri. Hayo yote mimi sio kitu kwangu. Naangalia furaha yangu ya moyo iko wapi?
Ni kweli mwanangu, unayoongea yawezekana yakawa yako sawa au si sawa. Kwa miemko yako uliokuwa nao sasa hivi ni dhahiri kabisa kuwa na mtu ambaye unayemfika naye. Labda kabla sijaendelea kuongea mengine, huyo mwanaume ambaye unasema anataka kuletea posa, ambaye anataka kuja kukuoa, ni mwanaume wa design gani na anaitwa nani?
Shangazi, huyo ni mwanaume anaitwa Mudrik.
Mudrik kweli namjua mimi? Mudrik mwanangu, kwa elimu uliyokuwa nayo wewe, nimekusomesha mimi mwanangu, kwa shepu uliokuwa nayo, uzuri wote uliokuwa nao wewe, unakuja kuletea takataka kama huyu Mudrik. Angalia kazi alikuwa amenifanyia Mudrik, nilimpa kibarua cha kunitengenezea nyumba, angalia nyumba alivyokuwa ameifanya Mudrik, nikimaanisha kwamba hana kazi maalum ya kuifanya.
Shangazi.
Leo unakuletea Mudrik. Sasa nikwambie kitu, kwa maneno aliyokuwa amekuunga na muunga sana kakako kwamba simtaji huyo Mudrik aje kuoa wewe. Bora bora mwanangu ulivyokuja.
Hivi huyu ana akili timamu kweli huyu? Hivi mtu wewe chizi mapenzi eh? Iti. Wewe ni chizi mapenzi? Wewe uelekezwe nini uelewe wewe? Kwa hiyo unamng'ang'ania Mudiki sasa. Ulivyoona mimi nimekuelekeza kuhusu maisha, maisha yako yawe mazuri, uendelee katika msimamo ambao uliokuwepo sawa sawa, ukatoka kule uje kumdanganya danganya shangazi ya upande wako wewe, si ndio maana yake? Jamani, hivyo utaelewa lini wewe? Mimi nakwambia hivi, hilo swala halipo. Na huko
Muone kaka alivyokuwa na dharau sasa. Muangalie alivyokuwa na dharau.
kazi jione wewe. Mimi kila siku nikwambia mwanao huyu hana akili sawa sawa, unaona? Afadhali nimekutana na wewe. Hivi Mutiki, hivi unajua unaitafuta wewe ni vita. Hii Mutiki unaoitafuta ni vita. Tena vita haswa. Vita kubwa sana. Na hii vita sterling itakuamini. Nakwambia, Mudiki wewe ni ndugu yangu. Mudiki ni jirani yangu. Naomba tuendelee kuheshimiana. Mudiki tuheshimiane. Mimi kukata udugu, kukata urafiki na wewe, kukata ujirani na wewe, mimi sioni shida. Kama unaendelea kuingia katika familia yangu na kunitibulia. Mudiki sitaki. Kaa mbali na familia yetu. Kaa mbali na mdogo wangu. Mudiki nakupa onyo. Tena ili onyo ni la mwisho. Mudiki, hizo nia zako mimi sizitaki. Una nia mbaya, una nia nzuri, mimi sitaki. Ila elewa kitu hichi kimoja. Kaa mbali na familia yangu sitaki. Unaelewa nakukwambia sitaki? Nimemaliza, sitaki.
Halo. Salama kwema mdogo wangu. Salama, habari za kwenu? Ah, bora mdogo wangu ulivyonipigia simu. Binti huku alipo ananipa hasira, hasira juu ya hasira. Ameanzisha mahusiano na mwanaume ambaye namjua mimi. Yaani huyo mtu, huyo kaka ambaye anataka kumuoa hana kazi, kula kulala kwa babake, Yaani isitoshe kwamba hana kazi maalum. Ni mtu ambaye analandalanda mtaani. Ipti analetea ananiambia anataka kumuoa. Yaani mimi ndo nashangaa kwa elimu yote aliyokuwa amesoma anakuja kuletea mwanaume yani ni choka hoi hoi. Mwanaume ninavyokuambia anakula kwa baba yake, yani kila kitu shikamoo kwa baba yake. Kilichokuwa na kuomba, fanya uje umchukue huyu mtoto. Hapa kunakoelekea atakuja kuletea mauza makubwa sana. Haya, nashukuru. Haya, asante.
Vipi? Vipi?
Awe kaka.
Nisikilize, kuna taarifa zimetoka mjini. Kesho tunatakiwa twende mjini. Kuna mchumba amepatikana. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Umapepe wako ule usimtaki. Sio asubuhi tunataka tujiandae tuondoke, wewe una shughuli zingine. Tutakuja tugombane. Hii kauli sijatoa mimi. Ametoa shangazi mjini. Kwa dharau zako naomba ziishie hapa hapa. Tumuheshimu shangazi. Tukubali wito tukatae neno. Kwa twende tukamsikilize, basi lolote toka tukao kuongea tutaongea naye. Umeelewa?
Sawa kaka.
Ndio unielewe vizuri.
Mudrik, kwanza mimi kaka ameniambia kwamba naenda mjini.
Nini?
Mimi hata sielewi
Unaenda mjini? Unaenda mjini?
nimechanganyikiwa.
Unaenda mjini, unaenda mjini kusoma tena au unaenda mjini kufanyaje?
Yaani Mudrik, mimi hapa ndo sielewi, nimechanganyikiwa. Sielewi nafanyaje, sijui tunafanyaje. Hebu
Sasa kwani kaka anifanyia hivi lakini mbona ana huruma na mimi?
yaani mimi nimechanganyikiwa Mudrik, sijui tunafanyaje, tunafanya nini, tunafanyaje, niambie.
Hapana, hamna cha kufanya. Kwani mnanifanyia hivyo lakini mimi kweli Ipti tunaondoka kweli Ipti mnaniacha mimi kijijini hapa. Basi sikiliza, unajua mimi na wewe hatujawahi kukutana hata siku moja. Basi njoo hata ndani at least usiniache hivyo.
Mudrik, sikia nikwambie, yaani sina muda wa kupoteza kwa sasa. Ngoja niende, ila nitarudi kwa ajili yako, sawa? Acha niende, bye.
Mwanangu mimi nimeita. Sana sana namuhusu Ipti. Kuna ugeni umejitokeza na ugeni huu ni wa faida kwako Ipti na kwetu pia. Kuna mtu kajitokeza na huyo mtu anataka kuoe. Kashaleta barua hapa. Mwanangu uolewe. Umenielewa mama?
Lakini shangazi, mimi nitaolewa na mtu ambaye simjui.
Umjui nini maana utambulisho? Unajua maana utambulisho wewe? Utambulisho ni kufahamiana. Umenielewa? Kesho anakuja hapa, mtafahamiana, utamjua. Umenielewa?
Alafu wewe hiyo tabia ya kubishana bishana na shangazi unaipata wapi?
Anza kubishana shangazi hapa.
Hivyo una akili kweli wewe? Utake usitake utaolewa, mpumbavu mkubwa wewe.
Sikiliza nikwambie. Wewe ndo shangazi yetu. Wewe kama umeongea kitu kimeisha hicho. Ushazungumza kwamba wewe mzee sijui mtoto wa mzee Mapunda sijui nani wewe wako vizuri, si ndio tunachokitaka. Si hatutaki mtoto huyo alewe kijijini kule akae kae tuanze kukote tuko pamoja pamoja. Mara hapo mara hapa si hatutaki. Baadaye umeshaongea wewe shangazi, hilo limekwisha kabisa.
Yaani hilo limepita, yaani lishapita.
Huyo hawezi kutusumbua kitu chochote.
Utake usitake mama utaolewa.
Asumbui. Asumbui, asichanganye ubongo kabisa.
Hey!
Hilo limekwisha.
Imepita hilo.
Laiti, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo?
Kwa umri uliofikia, mimi nakupangia kuwa na mwanaume.
Hapana.
Ndio mimi wa kuchaguliwa mwanaume. Alafu isitoshe huyo mwanaume aliochaguliwa simjui, sijai kuonana naye. Hata kukutana naye sijai kukutana naye. Mimi kuna mwanaume ambaye nampenda. Kuna mwanaume ambaye ni chaguo la moyo wangu. Kwa nini leo hii nichagulie mwanaume? Mimi ni mtu mzima. Shangazi ananiita mjini, akuja kuniambia sijui mwanaume ana hela, mwanaume sijui kwao ni matajiri. Mimi sijapendea hela na simpendi mwanaume kwa sababu ya hela. Mimi niko tayari kumpenda mwanaume ambaye yuko ndani ya moyo wangu, hata aweje, hata wewe mwokota makopo, mimi niko tayari kuwa naye, lakini sio kuchaguliwa mwanaume. Ni kweli shangazi na kaka wananikosea sana, wako tayari kuniuza mimi kwa ajili wapate hela. Kweli ni shangazi yangu, mpaka kuna muda nawaza labda si ndugu yangu ni kaka yangu.
Pole sana dadangu. Tambua wale ni watu wazima na wao ndio walitangulia kuiona dunia. Wanachokushauri wewe kubaliana nacho tu.
Sawa ndugu wangu, nitakuwa tu utayaona nayopitia dadako magumu sana. Hata nikimbilia wapi najikuta nawakumbuka wazazi wangu sana. Hata ningekuwa nisingekuwa hivi leo mimi. Mamangu na mimi angenipigania sana mamangu. Naumia sana.
Usilie.
Huyu ndo mtarajiwa wako, anaitwa Lee Mapunda. Lee. Huyu mtarajiwa wako anaitwa Gifti. Na huyu unayemuona hapa ni kaka yake na Gifti. Wewe. Mimi binafsi natamani familia ziunganike ziwe kitu kimoja. Matarajio yangu makubwa sana mimi kama shangazi.
Karibu sana, mimi nafurahi kukuona. Karibu karibu. Mimi shemeji yako. Tuwe kwa kitu chochote kile tusaidiane. Mimi natamani sana kuona siku moja dada yangu yuko na wewe.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Mimi kiukweli shangazi, nimefurahi sana tena sana. Moyo wangu umekuwa na amani kwa sababu at least leo nimekwenda kuona kipenzi changu, mtarajiwa wangu. Sisi watu wa pwani tunasema kwamba yeye ndio lahazizi kabisa, ya hii ni rasmi. Kifupi yeye ndio roho yangu. Mnaweza mkashangaa kwa nini nimekuja na dada hapa. Yeye ni dada yangu.
Sisi kwetu tumezaliwa tu wawili, yeye anaitwa Kidawa Mapunda. Kwa la kwake, la kwangu, la kwangu, la kwake. Kwa kifupi leo Ipti hapa amekutana na wifi yake.
Oh, karibu sana Kidawa.
Asante sana.
Karibu, sio ndani.
Sawa sana. Asante. Nimekapenda kwa wifi kangu.
Wewe? Nashukuru.
Karibu wifi yangu, karibu nyumbani.
Asante.
Haya, karibu sana. Nimekupenda bure. Yaani kaka hapo chumba umekipata. Dogo dogo, yani akichoshi.
Ni kweli. Basi kwa kweli. Lakini kingine kiukweli nimefurahi. Unajua swala la ndoa ni swala la baraka.
Sana.
Swala la ndoa unajua kiukweli hata malaika huko mbinguni wangu wanalifurahia swala kama hili. Ni jambo jema kiukweli. Nitafurahi sana kama itatokea ndoa yetu ikaenda kiharaka haraka ili mradi mambo yaweze kuwa. Lakini yote kwa yote nimefurahi sana kukutana leo na kipenzi changu.
Wow. Jamani, cheleko cheleko, wow. Hey, napata mimi.
Baby uko mbali nami ila nakukumbuka, sije ukanifanya nikapagawe mimi mama. Oh baby uko mbali nami ila nakukumbuka, sije ukanifanya nikapagawe mimi mama. Machozi yangu yatanitoka endapo ukisema unitaki mi, tamani kukufata uwe karibu nami unipeti peti.
Aha, Modric. Ah! Nipo ripoti za.
Yeah.
Mambo unaona. Unajua tangia nipo kule kabisa baba.
Wanaambia. Eh.
Nikasikia kama kinanda sijui nini nakuja hapa kumbe ni ndugu yangu. Wewe unajua. Modric, nikwambie kitu.
Yeah.
Wewe ndugu yangu una kipaji sana.
Sawa sawa.
Lakini katika nyimbo yako kuna kitu nimekisikia. Inaonyesha bado unamkumbuka Ipti. Hivi ni kweli miaka miwili sasa hujamsahau Ipti? Wewe uko serious na maisha kweli wewe?
Acha nikwambie kweli. Yaani huwezi amini mpaka leo hii licha ya kupita miaka miwili bado naamini Ipti ndo mke wangu na Ipti ndo mama wa watoto wangu.
Modric unaota. Hizo ndoto tena kope. Tena kope kabisa. Unaota ndoto hizo. Ipti ni mke wa mtu saizi yuko mjini yuko anafanya mambo yake. Wewe unasema mke wako acha hizo. Bali mtoto kachukua kule bwana. Oh, ndio pesa kindi hapa. Mke wako unataka. Chukua nini?
Asante zako. Wazima.
Wazima.
Kakangu wa jambo.
Najua.
Yuko wapi?
Hapana.
Ametoka. Yaani na weekend yote kabisa na umemruhusu kabisa atoke aende nje. Wifi naye unajua kama leo ni siku ya kumhendoendo mume wako. Ukae naye mume wako, umjali, umpetipeti leo Jumapili. Unaweza kumwachia unajua huko kaenda kuangalia mpira kweli? Shauri lako itakuta. Sasa wifi yangu. Kuna nini matatizo gani lakini? Basi achana na hii simu. Una matatizo gani? Kila nikija hapa nisikuelewi. Yaani wewe mtu wa kukunja sura, mtu wa kuhuzunika, mtu wa kulialia, unajua unachosha. Yaani sikuelewi kabisa maskini, sijui matatizo gani. Au unajua bado tukija hapa kwako tunafuata kula? Wewe tunafuata kula hapa kwako? Sisi hapa kwako hatufuati kula, nikwambie. Sisi hapa kila mtu anajiweza. Najiweza kwetu kama kakaangu leo ulivyomkuta hivi. Mambo sio mabaya. Sasa usidhani mimi nikija hapa nafuata kula. Sifuati hayo mavi. Maana hayo ni mavi tu. Mimi sina shida nayo, sawa? Kwangu yani kila ninachotaka kipo. Kwa sababu mimi nikija hapa kufuata chakula, sifuati chakula. Mimi nitashangaa umekuja kwetu kakangu bosi anajiweza, lakini unenepi wewe? Hupendezi? Kazi kila siku umekaa tu kau kau kave kau kau. Kwani una matatizo gani wewe?
Mtu huzai, ushiki mimba. Una nini wewe? Eh? Mimi yaani sikufaidi hivi nikikaa. Naomba tu kwanza niinuke. Hivi mwanamke wa aina gani? Eh? Una matatizo gani wewe katika viungo vyako vya mwili? Liangalie vile ovyo. Limekaa na kama kisiki cha mpingo. Kuza kula kula bure tu hapa kujaza jaza vyoo vya watu. Utakuulisha kweli. Unachefua.
Unajua katika maisha ya binadamu hakuna kitu kizuri kama kuweza kuwa na furaha, kwa sababu mara nyingi amani inamtengenezea mwanadamu afya, afya ilikuwa njema, afya ilikuwa nzuri. Lakini mwanadamu akiishi katika msongo wa mawazo, akiishi katika mastress yasiyokuwa na msingi, inaipelekea hata afya yake kuweza kupata matatizo. Kwa hiyo ni jambo jema sana kuweza kuishi katika furaha. Uko poa lakini? Sawa. Nimefurahi. Labda leo tu nikushibishe kitu kimoja mke wangu. Unajua, ukichukulia mapungufu ya mume wako ama ya mke wako kama tatizo, ni kweli litakuja kuwa tatizo, tatizo tena tatizo kubwa, na kama hamwezi kudumu. Lakini ukichukulia mapungufu hayo hayo ya mume wako ni changamoto, utadumu karne na karne. Uko sawa? Mbona kama uko katika furaha mke wangu, shida nini? Una tatizo? Hebu nisikilize basi kwanza. Dakika 2 iko hivi, dakika 2 iko hivi. Jitahidi kila mbinu. Wakati mwingine hata mimi moyo wangu unakuwa unaniuma sana, kwa sababu mara nyingi siwezi kuona furaha yako, mbali na miaka yote ambayo mimi nawe tumeshawahi kuishi, sijawahi kuona furaha kutoka kwako ambayo imesababishwa na mimi. Badala yake waga, kama itatokea siku nikakuta labda una furaha, basi pengine labda kuna kitu chochote kwenye TV kilikuwa kinakufurahisha, ama ulikuwa unaangalia status zako, kuna mambo yakawa yanakufurahisha. Lakini maisha yanaenda mbali zaidi. Hata kama nitakukuta ukiwa katika furaha, furaha yako mara nyingi hupotea ghafla, mpaka najihisi vibaya. Sasa huenda kuna mtu ambaye pengine nimeidhulumu nafsi yake. Roho yangu inaniuma hata tunapokuwa katika tendo, mke wangu. Wakati mwingine nahisi kama nakupaka, sioni kama unafurahia mapenzi, sioni kama unafurahia hilo tendo.
Ni kweli ile unachokisema. Tangia uniwe humu ndani, yaani sina raha, sina amani. Wewe ni mwanaume bora sana kwangu. Ulikuwa tayari kupambana kwa ajili yangu, lakini yote hayo kuko kuna mwanaume ambaye ninamdhulumu nafsi yake.
Ipti, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba bado unampenda?
Yaani utanisamehe sana leo, kiukweli nampenda sana, nampenda.
Sawa. Hakuna kitu kibaya duniani kama kuweza kulazimisha mapenzi. Na mara
Jitahidi kuonyesha mapenzi kwa mtu ambaye anaweza kuonyesha mapenzi. Je, wewe binafsi uko tayari kuweza kuachana na mimi?
Kama mwenyewe umeridhia, mimi niko tayari.
Siku zote anakupenda atakuonyesha furaha. Mapenzi yanauma sana. Na anajaribu kuhisi maumivu ambayo unayapitia kwa mtu ambaye unampenda. Usijali kwa hiyo. Mimi niko tayari hata sasa. Lakini lazima utambue kitu kimoja hiki. Sifanyi kwa sababu sikupendi. Nafanya kwa sababu nakupenda, kwa sababu natamani kukuona ukiwa na furaha kila dakika. Mimi nitafanya kwa sababu ya moyo wako. Mimi nitafanya kwa sababu ya afya yako pia. Kwa sababu pengine kukaa kwako hapa kwangu ndio kumesababishia hayo matatizo ya moyo. Kwa sababu kuna wakati imefikia hata wakati wa tendo mke wangu uhisi nihisi kama nakubaka tu, kwa sababu iko sehemu ambapo nahisi nao. Mimi nitafanya hivyo mke wangu.
Shangazi pamoja na mwangu, siku zote wahenga wanakuambia hakuna marefu ya kusoma, kwa sababu safari yetu mimi na mke wangu tulianzia hapa, basi hatuna budi kuweza kuimalizia hapa hapa. Najua mtashangazwa sana na maneno yangu, najua mtashangazwa sana na ujio ambao sisi tumekuja nao leo. Kama kuna wanawake duniani ambao wanaweza kuwapenda na ninawapenda, basi ni ipi? Shangazi, hujawahi kunikosea hata siku moja, wala mwamu hujawahi kunikosea hata siku moja. Hata Ipti wangu sidhani kama kuna siku ambayo ameshawahi kukaa na kuweza kunikosea. Kuna kitu ambacho kinamnyima amani Ipti. Ipti anaishi tu ili mradi kwa sababu anaishi, lakini aishi kwa sababu yeye amepanga kuishi hayo maisha ambayo anaishi sasa hivi. Ipti kuna sehemu ameacha maisha yake. Ipti kuna mahali ambaye ameyasahau maisha yake, kitu ambacho kinampelekea mpaka leo hii anaumwa. Sina hakika kama kuna mtu atakubali kumuona mtu ambaye anampenda, mtu ambaye anamhitaji akipoteza maisha. Hakuna. Kutokana na maisha yangu, kutokana na mapenzi yangu mimi kwa Ipti, kwa maamuzi yangu, kwa makubaliano ambayo mimi na yeye tulikubaliana, mimi leo hii nikiwa na akili zangu timamu nikakubali kumtaliki.
Shemeji tena kumtaliki tena shemeji. Shemeji mwachane tena. Ndoa shemeji imefanyika vizuri tena kuachana kunatoka wapi shemeji yangu? Shemeji shemeji hilo hapana bwana, mimi siliafiki shemeji.
Shemeji, labda tu mimi nikwambie kitu, labda Ipti mwenyewe ndio angezungumza, ungeweza kumuelewa zaidi.
Hapana shemeji, mimi shemeji vichenji vile nitavipata wapi shemeji yangu? Unanijali shemeji? Mimi najua shemeji yangu nishapata shemeji wa mjini kama hivi viatu nanunulia shemeji yangu. Shemeji kweli jamani? Hapana. Dada kweli naye una nani sadiki neno hili dada yangu?
Kaka, haya maamuzi ni kweli nimefanya mimi na mwenzangu. Kaka, mimi moyo wangu hauko kwake kakaangu. Mimi kuna mtu ambaye nampenda. Kaka, hebu angalia leo nimekubali. Na furaha kubwa kwa ndani ya nyumba ni watoto kakaangu. Na siri na mnyima haki yake. Na Asili naiumiza roho yake kakaangu. Ni kweli mwanaume ambaye ananipenda sana alikuwa tayari kujitoa kwa chochote ili anipe furaha. Alikuwa anajitahidi sana kunipatia amani ndani ya nyumba, lakini mimi moyo wangu uko kwa kakaangu. Kuna mtu ambaye nampenda.
Mimi niseme tu kwamba sitaki eti apingwe kutokana na maamuzi ambayo mwenyewe amekusudia. Sio vyema tukampinga kutokana na hamu yake, kutokana na makusudio yake ambayo mwenyewe amedhamiria. Unajua, shemeji, labda tu nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi kulazimisha kunyoosha kitu ambacho kimepinda ni ngumu sana, kwa sababu huenda mwisho wa siku kikaja kikakatika kabisa. Sasa kabla hakijakatika, kiache kama kilivyo, kwa sababu tukikilazimisha hata hiki tutaweza kumkosa. Sidhani kama wewe utakuwa tayari kuweza kumkosa ndugu yako. Hata mimi binafsi sitakuwa tayari kumkosa hiki. Nampenda na namhitaji. Haimaanishi kwamba namwacha labda namchukia, la hasha. Lakini mimi niko katika kujali na kutengeneza furaha yake, katika kutengeneza amani ya moyo wake, na pengine kwa kufanya hivyo nitaendelea kumuona siku mpaka siku. Vipi? Mimi na tumekubaliana. Najua shemeji, lakini mimi nafanya hivyo kwa sababu ya afya yako. Naomba nikwambie.
Kaka, nimechoka. Yaani nashindwa kuendelea na safari kakaangu.
Sasa tuweze kukaa hapa. Kwa muda wa kupumzika. Sasa bado kidogo karibu. Jitahidi, najua unaumwa, lakini jitahidi. Kaza sawa.
Naomba unipatie basi zile dawa nimeagiza.
Dawa tena unywe hapa barabarani hapa njiani ndo tunywe dawa. Maji tunapata wapi? Jitahidi tufike nyumbani pale tutachukua dawa utakunywa. Mwenyewe nakuonea huruma lakini jitahidi. Sawa. Jitahidi kidogo kidogo.
Kaka, haya tunataka wewe kakaangu. Nisingekuwa hivi mimi leo. Wewe ndio umesababisha leo mimi niko hapa. Kaka, kwa nini unajali fedha kuliko utu wangu mimi? Kwa nini hela umeweka mbele kuliko mimi? Naumia, nauma kakaangu. Wewe ndio umesababisha yote kakaangu.
Useme hivyo mdogo wangu. Kaka mimi nitahakikisha. Na kingine mdogo wangu, mimi nilikuwa napambania maisha yako. Kama unavyoona maisha yetu jinsi yalivyokuwa magumu. Unafikiri bila wewe ingekuwa nani kutukomboa sisi? Wewe ndio uliobaki na ndio uliosoma katika familia hii. Nilikuwa napambana usiolewe hapa. Usije ukaishi hapa ukawa na maisha magumu. Unapokuwa na maisha magumu wewe na mimi nikiwa na maisha magumu wewe, nani atamsaidia mwenzake? Nilikuwa napambana kwa ajili ya maisha yetu sisi sote. Nilikuwa naangalia mbali sana, lakini hatimaye haikuwa vile ilivyokuwa. Na aliyopanga Mungu, binadamu hawezi kupangua. Hizi zote ni jitihada tu za kuzifanya. Hakikisha kaka yako.
Naumia kaka, naumia. Nani atakuwa msaada kwetu kakaangu? Umekuwa leo kuniangalia mimi.
Kaka yako.
Naumia kaka. Wewe kuna kunibeba mimi. Wewe kunihangaikia mimi.
Useme hivyo ndio. Ndio naumia. Mungu akuchukulie chakula. Sawa.
Ndugu yangu Musa, hivi leo kupitana njiani kwa staili hii kweli? Kama migari tunapitana tu hivi. Kwa nini tunaishi hivi? Sisi ni vijana. Hatupaswi kuishi hivi ndugu yangu, tunapishana tu bila salamu. Kama dada yako, si ulishamuozesha tayari muda mrefu? Ni miaka miwili saizi imepita kama sio mitatu. Kuna sababu gani ya kuendelea kuishi hivi ndugu yangu?
Hivi unajua unachokiongea? Wewe unajua unachokiongea wewe? Unajua unachokizungumza? Au tantalila tu zinakuwa nyingi? Eti dada yako saizi umemuozesha na maisha mengine. Wewe unajua dada yangu hadi sasa hivi yuko wapi? Dada yangu amerudi mjini saizi anaumwa ugonjwa wa moyo. Saizi dada yangu hana kizazi, ameshindwa kuzaa, ameshindwa kukaa na familia yake kwa sababu ya mpuuzi mmoja kama wewe. Hata chanzo cha ugonjwa wake wa moyo mimi nahisi ni wewe. Umemrakairakai dada yangu, umemdanganya danganya hadi sasa hivi maanake yupo kule katika baada ya kuendelea na maisha yake anakuwaza wewe. Dada yangu yuko hoi taabani nyumbani kwa sababu ya mjinga mmoja.
Ngoja, unamaanisha kwamba Ipti amerudi huko naye nyumbani?
Kwa hiyo kama amerudi nyumbani, wataka kuendeleza mapenzi yako ya kifukara? Wataka kuleta tena umaskini wako nyumbani kwetu? Si ndio maana yake?
Hapana, hapana. Ngoja nikwambie kitu. Kuna kitu nimesikia umezungumza kwamba Ipti anasumbuliwa na tatizo la moyo na uzazi.
Kwa hiyo
Hii tatizo kama unakumbuka mama yangu lilishawahi kumsumbua zamani. Kuna dawa alizitumia za kienyeji zilimsaidia na kupata tena hilo tatizo. Kilichokuja kumuua mamangu ni kitu kingine kabisa. Na hilo swala la uzazi mbona ni swala dogo? Naomba nielewe, nisikilize. Naomba mimi nimsaidie kwenye hilo. Umeelewa? Mimi naomba nimsaidie kwenye hilo, nisimame. Dada yako atakaa vizuri, kwa dawa mimi nazijua.
hivyo unaongea upuuzi.
Zilimsaidia. No, sio puuzi.
Unaongea upuuzi.
Hapana, mimi nitamsaidia na kuahidi.
Unaleta balaa lingine. Wewe unaweza kumsaidia dada yangu kupona wewe?
Sasa kama niliweza kumsaidia mama akapona, nitashindwa kweli kwa Ipti?
Na asipopona?
Nifanye chochote bro.
Usio unatafuta njia za kuingia nyumbani kwangu kijana. Usio unatafuta njia za ajabu ajabu wewe.
Pole sana. Pole sana Ipti. Kaka ameniambia kwamba uko sawa, amenielezea yote. Pole sana Ipti. Aisee, nimejisikia vibaya sana. Lakini mimi nakuahidi, mimi nakusaidia, unakaa vizuri. Hili tatizo mimi naweza nikalitatua kwa sababu ni tatizo ambalo limekaa sana kwenye familia yetu. Kwa hiyo nikuahidi tutakaa vizuri kipenzi changu. Unanisikia? Usiwe na wasiwasi basi, usilie. Sawa? Brother, mimi nadhani muda nakuchukulia dawa haraka. Sawa?
Kaka, haya ndo mapenzi ya kweli kakaangu. Huyo ndo mwanaume ambaye alikuwa anamhitaji kakaangu. Ulinipeleka wapi? Ulinipeleka wapi kakaangu? Hebu ona kijana watu wanavyohangaika kwa ajili yangu leo hii kakaangu. Ona anapobeba msalaba ambao sio kwake. Yuko tayari afanye chochote ili mimi leo nipone. Ni jinsi gani ambako unapata aibu. Aibu kakaangu. Aibu. Ni aibu kubwa sana kakaangu ambayo umeipata. Hivi huyu kijana anakuchukuliaje wewe? Kila mtu kijijini hapa anakuchukulia ni mpendaji pesa. Ulikuwa tayari mdogo wako hata uniuze huko ili upate hela. Nini ambacho unakosa hapa nyumbani?
Mbona mimi nilikuwa nakuja kwako, lakini ujio huu hauna usawa kabisa, una tatizo. Unakumbuka lile tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua mama yangu kipindi cha nyuma, ukamsaidia? Namaanisha ugonjwa wa moyo. Tayari limerudi kwenye maisha yangu, tena limeenda sehemu nyeti kabisa kama ile ile nyuma. Anayesumbua nalo tatizo ni mchumba wangu mtarajiwa, sawa, ni mama watoto wangu mtarajiwa, nampenda sana. Amelala saa hizi yuko chini, anashindwa kufanya chochote kwa sababu ya hilo tatizo. Kwako wewe ni dogo. Nakumbuka kuna dawa ulikuwa unampa mama zikamsaidia. Hicho kuja kumuua ni kitu kingine kabisa. Tunafanyaje hapo?
Mimi cha kwanza kaka nikupe pole.
Ndio.
Yaani pole sana. Lakini pia cha pili nikupe moyo, hilo tatizo limeisha.
Sawa sawa.
Sasa nikuelekeze, nenda kachume mzizi wa mpapai wa kwanza kuota.
Ule main ule ambao unaanza
Sasa nyinyi bwana, nyinyi wenzetu wasomi, maini mimi sijui.
ule mkubwa katikati.
Mzizi wa kwanza kabisa kuota kwenye ule mshina. Nenda kachimbe na mzizi wa mpilipili na mzizi wa mkorosho.
Ndio.
Chemsha, changanya kama tulivyokuwa tunafanya kwa mamako. Kikombe kimoja ndani ya siku 7 awe anakunywa, yani kila siku kikombe kimoja.
Kumbe ilikuwa ni mizizi ya mpilipili, mpapai na mkorosho. Awe bwana kiboko.
Mimi natisha.
Mimi sijajua mpaka leo.
Hakuna mganga, mimi dunia ya pili.
Basi ngoja niwahi nikamsaidie.
Kwetu kolero.
Najua, ngoja niwahi nikaichukue alafu nitakupa majibu.
Inshallah tuombe Mungu.
Haya.
Asante.
Oh, Modric.
Yes, poa.
Mambo. Poa.
Shwari.
Shwari, karibu.
Asante. Naona una furaha.
Naendelea vizuri. Yaani namshukuru Mungu. Yaani kwa kweli bila wewe sijui sasa hivi ningekuwaje.
Nafurahi kusikia hivyo. Usijali. Usijali.
Nafurahi kusikia hivyo. Karibu, umekuta muda mzuri napika. Ama hivyo unawaka, si unaona kuni zenyewe za tabu.
Unajua bwana.
Nashukuru kwa kunijali mwalimu. Afu pia na habari njema. Siku mbili hizi naona siko poa, nasikia na mimba. Yeah.
Mzito.
Yes.
Na mimba?
Yeah,
Acha kwanza. Kwa mimi baba Kijacho?
Yes.
Ah, bwana wewe. Hiyo mimba kwanza ya kwangu wewe imetoka huko kwa wapi huko?
Ya kwako. Wewe mwenyewe unajua kiasi gani yani nilikuwa natamani hatimaye leo yaani nina furaha sijui hata yaani nilikuwa naweza sijui nikupe nini sijui.
Kweli? Ah, hebu ngoja kwanza kaka. Umethibitisha vipi sasa?
Unajua siku mbili hizi siko poa, kizunguzungu, kichwa kinaniuma, natapika. Unajua tangia asubuhi nashinda kutapika tu. Yaani dalili moja hapo ni hiyo, yaani na mimba.
Oh jamani. Unajua kuna vitu vingine kitu mshukuru Mungu. Mungu yaani Mungu anasikia. Nashukuru sana, natamani nilie kipenzi changu yani. Ninazaa na wewe kweli Ipti mimi. Jamani mimi. Yaani da. Baby da fresh, mimi nisiongee sana. Nisiongee sana na kaka anajua kuhusu hii.
Hapana kaka, sikumwambia bado. Sijaongea naye.
Sasa akijua tu siongope.
Amna, hawezi kuzingua kwa sasa. Yaani ninavyokuheshimu mimi na ninavyokupenda mimi na pia kwa sasa nakupenda hivyo hivyo, wala hata usijali kuhusu kakaangu kwa sasa.
Kweli?
Yeah.
Kweli baba Kijacho.
Yeah.
Oh, jamani. Baba Kijacho mimi nakuja. Baba Kijacho wa town.
Yeah.
Wajipange. Sawa baby, basi da, pale toka juani ni kiu kweli. Unaweza kunisaidia shilingi 10 kipenzi changu.
Usijali. Wewe tena.
Haya, poa.
Bwana Mudriki, mimi kwanza nakushukuru sana. Wewe ni mtu wa kushukuru. Kwa sababu hili swala kwa upande wetu sisi tayari tulishatushinda. Sisi tulishalishinda. Hapa ndo nimeamini kwamba maana mpaka dada yangu anakuwa katika hali hii. Na muda nilikuwa siamini kabisa vile vidawadawa vyako vile, lakini sasa hapa kweli. Mpaka hivi sasa mara anacheka cheka, mara kuingia jikoni, mara kufanyeje, mboko zake naziona zinarudi nyuma. Sasa wewe
Mimi niko sawa.
mjamzito? Tuna mimba? Mimba inatoka wapi? Nataka kuleta mauzauza hapa mdogo tena. Kibarani hapa kichwa. Eh? Mimba kutoka wapi tena mdogo wangu? Si juzi hapa ulikuwa mgonjwa mdogo wangu, ndio umepona tu hapa jana tu. Leo tena una mimba hivi. Umetoka nayo wapi?
Mimba ya Mudrik.
Mudrik. Tayari. Eh? Ipi?
Ndio kaka, kama
Mimba ni ya Mudrik. Tayari huko? Eh? Wacha bwana wewe. Ina maana sasa dawa na mtoto sasa. Ah! Bwana Mudrik wewe ni kidume sasa, acha kuogopa ogopa. Jamani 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 jamani. Wewe. Anko. Wewe ni mwanaume. Nikwambie kitu kimoja. Kwanza yale yalopita yote kwa nini? Yale yalopita yale. Sasa hizi hicho ndio kitu nilikuwa nataka. Sio mwanzo kwa propaganda, umeingia huko umerudi, umeingia huko umerudi. Mimi nilikuwa nataka hivi. Kwamba nilikuwa na mawazo, ukanishusha mawazo yangu. Alafu baada ya kunishusha mawazo yangu, ukaniletea faraja. Ukaniletea faraja. Wewe bwana wewe. Ah! Wewe!
Wewe jamani, unapigaje? Huyu sasa mimi kuanzia leo naweza nikasema wewe popote nenda naye milimani, wapi Nyachilo, Rugwe, wewe nenda.
Karibuni.
Asante sana.
Habari za huko?
Salama. Sijui wewe hapa.
Ah, mimi salama tu.
Bibi bwana, leo ni nzuri.
Ndio.
Ila tofauti kidogo. Wewe ndio mama yangu na wewe ndio baba yangu. Wewe ndio wewe. Kama kuna jambo lolote ambalo linahusiana na wazazi, sina budi kukuletea wewe. Mimi nilihangaika nao tokea naanzia chini ya naona hapa pia zamu yako sasa bibi yangu kwa nao basi huyo usalama huyo usalama basi huyo bwana mkubwa anayekuja. Kwa hiyo nimemleta mwenzangu ili mradi ainisikize hapa nyumbani, kwa kuwa mimi siwezi kukaa naye kwa ajili ya kwa hiyo atakaa hapa, kuwa hapa mpaka atakapo.
Sawa.
Bibi, nachoomba ni ushirikiano wako kwa chochote, tutashirikiana na vifaa vyake vyote tayari.
Ndio.
Hivi
Wote umeleta.
kwa hiyo
Manake siku hizi watoto mnanunua.
we hatari bibi, hatari bibi yangu.
Watoto mnanunua. Lakini wewe ni mzuri sana. Ukiwa na mjamzito, usimama mlangoni, usimama. Maji hunywi wima au mlangoni umesimama unakunywa maji. Ukitaka kumwaga maji unatoka moja kwa moja.
Alafu bibi, kuna moja ile wakati wa kula atakiwe yeye awe wa mwisho kwenye sahani, sio watu wamwachie matonge, yeye awe wa mwisho.
Sawa.
Atakiwe yeye kabla yeye hajainuka ashibe haraka ainuke.
Yeye ainuke haraka haraka. Maanake kama kuinuka haraka haraka kule naye atakuwa mtu wa mwisho.
Sawa sawa sawa.
Kwa hivyo ngoja nikaandalie chakula ndani, najua nyie mna njaa.
Sema bibi, nimekimisi kweli chakula chako.
Haki ya Mungu.
Mwage ule wewe.
Na mboga saba.
Mboga saba zile.
Mboga saba umezijua?
Nazijua zote za majani. Nalijua baba yako mboga saba zote za majani.
Halo.
Bibi.
Bibi mimi koroga uji wangu wa mkebe tu ninywa.
Kwa mkebe. Jamani, nataka niite shangazi.